Naam, mtazamaji, sijui kama umeweza kufuatilia mahojiano ya moja kwa moja na Rais William Ruto na wale ambao ni waandishi wa habari, ambapo Rais William Ruto amefanya mazungumzo na waandishi wa habari katika ikulu ya Nairobi, na kuna masuala kadhaa ambayo Rais William Ruto ameweza kuyazungumzia na kuweza kuyaguzia guzia tu, lakini kwenye taarifa hii nitakuwa na kuchambulia tu baadhi ya masuala ambayo Ruto ameweza kuyazungumzia. Swala la kwanza ni kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea, maandamano ya vijana wa Gen Z ambao wameweza kuandamana, na Rais William Ruto amesema kwamba jambo ambalo litaweza kusaidia kuweza kutatua swala hilo ni kuhusiana tu na mazungumzo, ambapo kiongozi wa taifa amesema kwamba yeye yuko tayari kuweza kufanya mazungumzo na wale vijana ambao waliweza kufanya maandamano, na akasema kwamba yuko tayari kuweza kufanya mazungumzo hata kupitia kwenye mtandao wa X ama Twitter ili aweze kufanya mazungumzo na vijana hao. Na jambo lingine ambalo limeweza kuibuka na limeweza kuweza kuwakanganya wengi wa Kenya ni kuhusiana na kauli ya mwanahabari ambaye ameweza kumuuliza Rais William Ruto kwamba wengi wa Kenya wanasema kwamba yeye ni muongo, na Rais William Ruto ameweza kukana, anasema kwamba hilo si jambo la ukweli. Anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawamwamini kwamba yeye anasema ukweli, lakini ukiangalia wanahabari wamemuuliza Rais William Ruto kwamba ni lini ambapo ataacha kudanganya wananchi kuhusiana na zile promises ambayo amekuwa akitoa mara kwa mara. Na kando na hayo, vile vile jambo ambalo Rais William Ruto ameweza kulizungumzia ni kuhusiana na kuweza kukataa kutia saini mswada wa fedha wa mwaka 2024, na ambapo Rais William Ruto amesema kwamba ameweza kufanya jambo hilo na ni jambo ambalo litaweza kuathiri Wakenya, akisema kwamba si kupenda kwake kuweza kukataa kutia saini mswada huo, lakini amesema kwamba ameenda na Wakenya. Na Ruto amesema kwamba itabidi sasa serikali yake iweze kuenda na kukopa shilingi trilioni 1 ili iweze kuendesha shughuli zake, na ambapo wengi wa Kenya wamejiuliza maswali chungu nzima tu kuhusiana na hatua ya Rais William Ruto ya kusema kwamba ataenda sasa kuweza kukopa shilingi trilioni 1 ili serikali yake iweze kuendesha shughuli zake. Na pia swala ambalo limeweza kuzungumziwa ni swala la ufisadi, ambapo Rais William Ruto ameweza kuulizwa kuhusiana na mpango wake kuweza kupambana na swala la ufisadi hapa nchini Kenya, na ambapo tuliweza kuona Rais William Ruto akiweza kumtaja yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi, ambapo sasa wanahabari walimuuliza Rais William Ruto kwamba amekuwa akiwavuta kazi wale ambao ni viongozi wa hapa chini chini, lakini wale ambao ni mawaziri inakuwa vigumu sana kuweza kuwapiga kalamu. Na Ruto akasema kwamba hawezi kufuta mtu kazi wakati ambapo anajua wazi kwamba hajafanya uchunguzi wa kina kubainisha kama huyo mtu ako na hatia au la. Ni hayo tu ambayo tumeweza kufuatilia, lakini mengi zaidi tutakuwa tunakufahamisha kwenye habari zetu hapo kesho, ambapo tutakuwa tunachambua taarifa hii kwa kina zaidi kuhusiana na hotuba ama mahojiano ya Rais William Ruto na waandishi wa habari. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi ya Rais William Ruto, na lipi ambalo amekufurahisha na lipi ambalo hajaweza kukufurahisha.